Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha zake kama 8 hivi katika muonekano fulani hivi mzuri kwelikweli, akiwa pale nyumbani kwake. Unaona bwana, akiwa hapa nyumbani kwake, muonekano fulani safi, muonekano fulani safi mzuri, amependeza. Hii aliposti picha ilikuwa ni hizi picha aliposti siku ya Ijumaa, ambapo tu akaandika kwamba today is the last Friday of this Ramadan, kwamba bwana ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akasema leo ndo siku ya mwisho ya Ijumaa kwa hii Ramadhan. So hapa anasema kwamba Mungu pokea maombi yangu, pokea funga yangu na ufanye kuwa mwanga katika roho yangu katika roho yangu ambayo inanichukua mimi kunipeleka kwenye geti la kuingia juu mbinguni paradiso, au sio? Kaika emoji ya mwezi, au sio? So baada ya kuwa amesema hivyo, hapa naona pia watu ni wengi wamekuja kwenye comment section. Huyu akaja akasema kama kuna mtu maarufu anampenda Zari, kama kuna mtu maarufu nampenda basi ni Zari namba 1. Yakaja akasema yani da huu mwezi kanifurahisha sana. Yakaja akasema kwamba but Tiffah still loves you so much I say. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz bado anampenda sana Zari Boss Lady. Yakaja akasema pia kwamba where do I get this dress? Yakaja akasema pia kwamba anasema mashallah such a beauty with the last Friday of Ramadhani Mubaraka. Yakaja akasema kwamba inshallah amen. Akasema kwamba beautiful mashallah boss lady amen. Keep up with good heart Mama Tiffah. Akaja akasema pia kwamba amen amen my sister, tunakuombea. Akaja akasema pia kwamba my sister Zari Boss Lady, mimi ni shabiki yako sana toka kitambo na kufuatilia sana na nakupenda sana unavyoishi, huna baya na mtu, ila nakuomba unipe hela ya mtaji dada yangu, na kuomba sana unisaidie. So huyu hapa anasema yeye ni shabiki wa Zari Boss Lady lakini hana pesa ya mtaji, so namuomba Zari Boss Lady amsaidie. Huyu akaja akasema amin ya Rabbi. Huyu akaja akasema pia kwamba looking good. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful mashallah Zari Boss Lady. Akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba atuwezeshe tumalize kwa salama. Yeye akaja akasema Allahumma amin, karembo kenyewe mashallah, Idi itakuwa lini jamani? Huyu akaja akasema kweli, nawaomba wadada wote muwe mna muonekano kama wa Zari Boss Lady, wote mtaolewa. Ati wanawake wote wakiwa na muonekano kama wa Zari Boss Lady wote wataolewa, hakutakuwa na mwanamke asokuwa na bwana. Yakaja akasema pia kwamba boss lady in her boss lady kingdom. Yakaja akasema Mama Tiffah akasemaje huyo? Anasema nichukue fursa hii adimu kwanza kumshukuru na kumpongeza. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ni mzuri sana, tatizo sijui wanaume wanahitajigi nini haswa, wanahitajigi nini haswa. Kwamba bwana Zari ni mzuri lakini anashindwa kuelewa wanaume hasa wanahitajigi nini jamani. Kwa sababu kwamba boss lady kama boss lady. Huyu akaja akasema beautiful queen you are married, umeolewa. Na ndoa huyu jamani, na ndoa yake kabisa. Kwa sababu kwamba love looking good on you. Akaja akasema pia kwamba I'm here in German but all TV and radio stations are playing your music. Huyu jamaa huyu danga ni mjinga. Eti niko hapa Marekani lakini redio pamoja na TV zote zinacheza nyimbo zako. Kwa sababu kwamba anasemaje, mama unampenda sana, kwamba kama unampenda sana Zari Boss Lady, basi like hapa ni kuadd kwenye grupu letu. Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Yakaja akasema pia kwamba a good inspiration, kwa sababu kwamba a role model always smart and beautiful. Yakaja akasema pia kwamba Mama Pinto katika ubora wake, I love you Zari Boss Lady so much. Mama Tiffah, you are the boss lady, wise words. Yakaja akasema kwamba mashallah, you are so adorable, looking gorgeous, beautiful queen. Huyu akaja akasema it shouldn't really matter anyway that kwamba what they say. Yakaja akasema pia kwamba hey mama, I love you so much Zari, assalamu alaikum.
Huyu akaja akasema kwamba asalamu alaikum. Okay. Huyu akaja akasema that was an amazing coat. Huyu akaja akasema stunning beauty. Huyu akaja akasema kwamba the suit for me. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady, wewe ni mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba tunakupenda sana kwa kuwa unajitambua. Allah anakuwa kwamba kwa kuwa anasema kwamba tunakupenda sana kwa kuwa unajitambua, unampenda Allah, unapenda Uislamu, unapenda ndoa. Alafu kuna wapumbavu wanakufananisha na takataka za kina Mobeto na Wema. Jamani. So huyu hapa anasema anampenda Zari kwa sababu anajitambua na anampenda pia Allah. Lakini kuna watu ambao wanamfananisha Zari Boss Lady na takataka Wema na Mobeto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama T kashavaa nguo yake ya Idi, pendeza kweli kweli. Akaja akasema kwetu sisi ni ya Idi, kwake yeye ni ya siku ya kawaida. Huyu akaja akasema nimeivaa hiyo tangu 2016 na mpaka sasa sijawahi irudia tena. Yeye akaja akasema sare sare, kwa sababu kwamba you mean you people be having new clothes for Idi. Yakaja akasema pia kwamba yeah for sure. Yakaja akasema kwamba umenikumbusha na mimi nimevaa 2017 sijawahi hata kuirudia. Yakaja akasema pia kwamba si sunna kuvaa nguo mpya siku ya Idi in case una uwezo lakini. Okay, so huyu hapa anasema kwamba ni sunna kuvaa nguo mpya siku ya Idi kama una uwezo, lakini kama hauna sio dhambi, lakini kama unayo ni sunna, ni kabaraka fulani hivyo unakapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni baraka sio kabaraka, ni baraka, kwa sababu amnaga baraka ndogo. Yeah, ni baraka ambayo unapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, iwe ndogo iwe kubwa, zote ni baraka. Kunaga baraka ndogo wala kubwa. Yakaja akasema pia kwamba nipe na mimi basi my dear.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.